Your Excellency the Deputy President Kithure Kindiki, Mheshimiwa Kimani Ichung'wah, viongozi wote walio hapa na sisi wote. Bwana asifiwe. Kama unaniona nisalimie hivi tafadhali. Your Excellency the Deputy President, nitaongea haraka. Kwanza ni kushukuru kwa kufika huku kwetu Laikipia County. Lakini message yangu sio kwako, ni kwa His Excellency the President Dr. William Samoei Ruto. Mwambie mimi kama mama county wa Laikipia namshukuru sana. Nilipochaguliwa nilikuwa naanza mazishi Githega naingia Wangwashi. Nikimaliza Wangwashe, Segera watu wanauliwa, mwishowe kule Mukogodo West. Leo hii watu wetu wote wako na usalama, hakuna mtu Laikipia anaendelea kusumbuliwa na majambazi. Kitu ya pili, Your Excellency the Deputy President, shukuru His Excellency the President. Huku kupata ID card ilikuwa shida sana. Saa hii alipoondoa vetting, vijana wetu wanapata IDs na wataweza kupata kazi. Kitu ya tatu, Your Excellency the Deputy President, kuna kitu tunasema inaanza kukua huku katika nchi, kitu inaitwa ukabila. Laikipia County ni Kenya mzima ambayo inaishi huku. Huku ukisema chamge utajibiwa, ukisema asalamu alaikum utajibiwa, ukisema mugeni utajibiwa, ukisema ejogo utajibiwa, ukisema karam utajibiwa, ukisema Mrs. Enkai utajibiwa. Your Excellency the Deputy President, ambia President tunamshikilia aendelee kushikanisha Kenya na mtu asijaribu kuleta ukabila Laikipia County. Your Excellency the Deputy President, yangu ni machache tu nataka kuomba. Simnyamaze kidogo niombe mambo mzuri. Mumenyamaza? Your Excellency the Deputy President, naomba hii microphone ikuwe inasikika pahali tunaita British Army. Your Excellency the Deputy President, hapa kuna kituo inaitwa British Army ambayo imeamua inaleta watoto kutoka nje. Zile kazi watu wa Laikipia wanaweza fanya, wanaleta watu kutoka nje wafanye. Your Excellency the Deputy President, tunakuomba tukinyenyekea, tafadhali ingilieni kati, watu wa British Army wapatie watoto wetu huku Laikipia kazi. Niendelee nisiendelee? Niendelee nisiendelee? Ya mwisho, Your Excellency the Deputy President, mimi ni mtu wa Arsenali. Arsenali imetuua roho. Sasa mimi nataka kuomba kwa unyenyekevu. Kuna stadium inaitwa Nanyuki Stadium. Mimi naona nikiangalia hivi naona Saliba atatoka Laikipia. Kwa hivyo tafadhali sema neno moja tu. Jeshi ianguke Laikipia County, ikuje Nanyuki Stadium, tutengeneze stadium yetu ikuwe sawa sawa na watu wetu waweze kusaidika. Ya mwisho kabisa, bodaboda power. Bodaboda power. Hii nataka kuambia Mheshimiwa Kimani Ichung'wah. Hiyo bill ya watu wa bodaboda. Unajua unaonanga mswada unaniita unaniambia kuja ni debate. Hii ya bodaboda sitakubali hata debate ianze. Hiyo sitakubali. Watu wetu wa bodaboda hawatanyanyaswa na sitakubali wanyanyaswe nikiwa mama yao. Asanteni sana, Mungu awabariki na ninawapenda sana.
Thank you, Excellency. Jane Kagiri, data maneno yako leta uende.
Ya mwisho kabisa, muthenya ũmwe Ngai arĩgwĩkĩra kĩũndũ ĩ, o kĩmwe tu. Tuachie hapo. Daniel uko wapi? Daniel? Daniel yule mwanafunzi wetu. Tafadhali kimbia. Kama utaenda Nairobi ni lazima ukimbie. Situmpigie makofi. Daniel alituambia anataka hair dryer. Hair dryer imefika ama haijafika? Ni moja ama sio? Ni moja ama ni mbili? Ni moja ama ni mbili? I wish you all the best, Daniel. Mungu akubariki na uandike watoto wengi zaidi.
Ndio hiyo hapo chini. Thank you so much. Enda upokezewe hapo chini na Jane Kagiri. Wachira Karani, leta pesa yako. Harambee ilianza. Oh, Bwana Ichung'wah atafanya hivyo. Your Excellency, ya mwisho. Thank you so much. Uliongea na Waziri Mvurya wa sports na ukasema maneno ya academy, the academy, sports academy hapa Laikipia. Mahali tuko, this is Thingitho Primary School. The neighbor is Thingitho Secondary School. That is where the academy will be built.
Kwa haya mengi na machache, watu wa Laikipia mko chonjo? Nĩmwĩharĩirie wega? Nataka sasa kusikia nduru ya kiongozi wa wengi Kimani Ichung'wah, tumkaribishe vizuri watu wa Laikipia. Watu wa Laikipia tukaribishe Kimani Ichung'wah. Asante sana.
Your Excellency Deputy President, Mheshimiwa Mwangi Kiunjuri, Simba wetu wa Laikipia, na Mama County wa Laikipia, Mheshimiwa Sarah Korere na viongozi wengine. Hamjambo watu wa Laikipia? Your Excellency, mimi sitakuwa mwingi wa maneno. Nimesikia Mheshimiwa Mwangi Kiunjuri kwanza ameongea mambo ya bill ya Mheshimiwa Boni Khalwale, Senator Boni Khalwale, na sababu Jane Kagiri ambaye hutuongoza debate kwa bunge amesema she is not available for debate. Jane, nataka nikuambie ile bill ambayo ilitoka Senate, nimeuliza Mheshimiwa Boni Khalwale.